Kwanza yule ndugu yetu mwingine anaitwa Doyo, mnajua ni rafiki yangu, si mnajua hivyo? Hata nilikuwa nimetembea na yeye huku, tukaenda kila mahali, na hata nilikuwa nimempa kazi kwa ofisi yangu, alikuwa advisor wangu kwa ofisi yangu, lakini nilipomuona ameanza kugemea siasa za kabila moja, mimi nikasema hapana, mimi najitenga na hiyo. Sawa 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 sawa. Siasa za kabila moja na siasa cha chuki na fitina haitasaidia Isiolo, ama itasaidia? Itasaidia? Unaona hiyo siasa ya aina hiyo kule Marsabit ile imeleta shinda huko. Hata ukienda watu hawezi lala huko, wote wanahamia Isiolo kwa sababu ya siasa ya chuki. Musikubali kufunzwa siasa ya chuki. Sisi sote ni watoto wa Kenya na Kenya ni ya sisi sote, na Mkenya ako na haki popote pale ametoka kuishi, kufanya biashara na kuenda popote Kenya. Sawa sawa. Hiyo ndiyo Kenya ya leo na ya kesho. Ile ingine ni ya kuturudisha nyuma, na hatutaki kuenda nyuma. Tunataka watoto wetu wasome, mtoto wa kila mtu, tupate kazi, tuwe na familia zote, tushirikiane, tufanye biashara pamoja. Hiyo ndio itatuendesha mbele Kenya. Sawa sawa. Wangapi wanasema tuende namna hiyo hapa Isiolo?